Yes, bana, mambo vipi? This is West Rock City, so unaweza ukaniita Drama Boy. Na siku ya leo nataka nikuletee story fupi ambayo muda wote ambao nilikuwa nipo hapa Kilimanjaro Institute of Technology. Kilimanjaro Institute of Technology, mimi nimekuja nikiwa ni mtu wa pili, akiwa mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Paulo, lakini sisi tunapenda kumuita Muhaya. Na mtu wa tatu alikuwa ni Director Bago ambao anaitwa kwa jina lake halisia ni Deli, na mtu wa nne akawa ni Mr. Charles. Katika wakati wote ambao tumekuwepo Kilimanjaro Institute of Technology, tulikuwa tukishirikiana sana kwa wakati huo, tulikuwa tukishirikiana mno, na hata tutakapotoka na imani ushirikiano utakuwa ni mkubwa vile vile. Changamoto ambazo zilikuwepo wakati tunaanza sisi kufungua hii kozi ya video production ilikuwa ni vifaa, maanake tu ni miongoni mwa watu ambao tumesoma sana theory kwa muda mrefu, na Mr. Paulo baada ya kuona kama vile muda unaenda na hapati matokeo akaamua aache, lakini sisi ambao watu tuko tuna passion, tukiwa tunahitaji kile ambacho tunakihitaji, basi hatukusita wala hatukukata tamaa kuweza kufocus kile tunachokihitaji. Nakumbuka siku moja nilikuwa nafanya interview na Mr. Paul. Nikamuuliza Mr. Paul, je, unawashauri vipi vijana ambao wako nyumbani ambao wanapenda kozi ya video production? Ye swala aliloliongea alisema kwamba vijana wasikate tamaa, lakini na yeye akajikuta ni miongoni mwa wale waliokata tamaa.
Sasa ungewashauri nini wale ambao walioko nyumbani, sababu wanatazama wewe, ambao wewe ndoto hujanipa sasa, wanakutazama wewe ambaye unasoma video production, na pia hata wadogo zako wanahitaji kuweza kuvuna kile ulicho nacho, unawaambia nini wao?
Mi nachopenda kuambia au kuwashauri wapenzi watazamaji, hasa wale wenye ndoto ya kufanya kazi ya video production, wasikate tamaa, wapende kujifunza vitu vipya, waangalie, kwa sababu sasa hivi kuna video nyingi nyingi mpya zinakuwa na quality tofauti. Kwa hiyo ningependa wasikate tamaa, ningependa hata niwakaribishe kabisa kwenye hiki chuo cha Kilimanjaro Institute. Wana uwezo bora, wana vifaa madhubuti kabisa kwa ajili ya video production, watapata kitu kilicho bora zaidi na kuongeza uelewa wao au ujuzi katika video production. Washauri waje Kilimanjaro Institute.
Na katika wakati wote ambao tulikuwepo sisi tulikuwa watu wanne, Paulo akaondoka, tukabaki watu watatu, na hapo katikati kwa kumetokea na swala la kutokumaliza ada. Kwa baadhi ya watu wakawa wamesign out, ikiwepo Mr. Charles, lakini mimi nilikazana mpaka sasa sijamaliza ada. Mimi nilikazana hivyo hivyo, Mungu kanijalia nikaendelea kuwepo na mpaka sasa ambako nakuwa na uwezo wa kufanya kazi ya mtu na ikaonekana. Na wakati ambao nimekuwepo hapa kuna mambo kadhaa ambao nimekwisha kuyafanya, ikiwepo moja ni nilikuwa na kipindi changu, nilikuwa na kipindi changu cha Friday Vibe, ambacho hicho kipindi nilikuwa nakusanya wanafunzi then tunaongelea je, tunawezaje tukaleta impact, tukatengeneza faida kutokana na masomo yetu tuliyosomea kwa jamii, kwamba labda mimi IT nakuwa nafanya mambo yangu ya teknolojia hayo, then naajiri watu, unaona kitu kama hicho. Lakini kwa baadaye ilikuja kustop kwa sababu kuna TV moja ambayo ilihitaji kipindi changu nikiweke kule, kwa nikajikuta na stop kufanya kipindi hicho, lakini bado kitaendelea kwa wakati wa mbele kwa sababu kuna West TV ambayo inakuja. Na cha pili ambacho niliweza kukifanya kwa wakati wote ambao nilikuwa Kilimanjaro Institute na ni kuandaa tamasha la Beach Party ambalo lilienda kwa KTM Pens Down. Hilo niliweka nguvu yangu kubwa pamoja na wenzangu ambao tulikuwepo, tukaliandaa kikamilifu na likafaulu, ingawa halikufaulu kwa vile jinsi sisi tulivyohitaji. Na kozi ya video production ni kozi ambayo ina watu wengi, kwa tunashirikiana kwa kila kitu, tunashirikiana kadri vile tunavyokuwa tunaweza, kadri vile ninavyokuwa naweza. Na video production sasa hivi kwenye swala la vifaa vipo vingi sana vya kufundishia, ni kama hichi kifaa ambacho nakitumia kwa sasa ambacho ni kizuri tu, kamera moja kali, unacheki picha inapokuwa nzuri. Kwa wale ambao wako nyumbani bana, wakaribie sana KTM kuja kujifunza studio kali sana.
Lakini ambacho kitu nafurahia sasa zaidi na zaidi, sasa naondoka Kilimanjaro Institute naenda kufanya field. Fanya field after field, then naingia kwenye kazi, sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakiota sana. Nilikuwa nikiangalia kazi za watu nazikosoa, bana, hii mbaya, hii mbaya, hii mbaya. Sasa ni wakati wangu sasa wa kuingia sokoni kwanza kufanya swala la video production. Watu ambao na appreciate, watu ambao nawapa salute. Kwanza mmoja wao anaitwa Director Bagon. Au jamani mmoja ni mtu ambaye yani mimi nikifanya kazi yangu ambaye bana director mcheck hiyo kazi. Unaona? Alafu mimi nishamjuliaga huyo Director Bagon, unacheki vitu kama hivyo. Director Bagon nikimuonesha kazi yangu vile akienda moja kwa moja bana kazi mbaya. Ya kweli naamini kazi mbaya, lakini akisita afu baadaye akaniambia kazi mbaya. Naona kweli hapa nimefika sehemu fulani. Mtu wa pili ni Asman Diomi, Athur Diomi. Au jamaa bana ni mtu mmoja mtata sana ambaye namu-appreciate sana katika kazi zake, namu-appreciate kwa kila kitu ambacho anakuwa anakifanya, kwa sababu anakuwa na vitu vipya. Vitu vipya vinafanya kuweza kuonesha kwamba mimi nimefika wapi na natakiwa nifike wapi. Unaona, kwa kuna ushindani wa silence, ushindani fulani ambao mwisho wa siku unaleta faida kwa watu na watu wengine pia, ikiwemo King nani, mtu mwingine Davian ya Davian, King Joshu na wengine kadha wa kadha ambao wanakuwepo pia ni watu ambao nawaheshimu sana, tunashirikiana kwa vitu vingi. Na Kilimanjaro hapa, Kilimanjaro Institute kuna mandhari mazuri sana. Hata wakati wa usiku unapata view nzuri pale ambapo unakuwa hauja relax, yani unaona kwamba hauko vizuri, unaweza ukapanda juu ukaweza kukaa kule ukaangalia mji jinsi ulivyo, watu wanapopita, kwa una refresh akili na ndege ndege wale kadri wanapokuwa wanayumba wanapita wanapita. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana, kuna lift kali, kuna vitu vingi. Kwa wakati wote ambao unaweza kusema kwamba nimekwepa hapa Kilimanjaro, iko na mimi kama ndugu, imenilea na sasa naondoka. Lakini sio kwamba naondoka basi ndio naondoka, bado nitakuwa ni mmoja kati ya wanafamilia wa hapa. Bana, mimi nashukuru sana pia. Kaa tayari na Tom Brands, West Product na West TV, na nikukaribisha sana YouTube kuweza kutazama kichupa changu cha ngoma ya ngoma yangu inaitwa Mwanza. West, ingia tu pale, andika West Voice, afu weka andika jina la wimbo Mwanza, utaweza kuangalia video yangu. Pia usisahau kusubscribe, kucomment, pia kushare kwa wengine kama utakuwa umeipenda na kuweza kufanya mimi niweze kupiga hatua kadhaa kadhaa kadhaa. Instagram natumia jina la West Rock City na Facebook natumia jina la West Voice Tom City. So unaweza ukaingia kule ukanicheki, na nitashukuru sana kama utaacha comment pale. Ukiacha comment mimi najua kabisa kwamba nimefika hapa, natakiwa niende hapa, nimekosea hapa, natakiwa niende hapa. Yo, big up sana kwa mwanangu hapo Director Bago nyuma camera, anahakikisha kwamba anatokea katika muonekano mkali ndani ya kamera, au vipi? So big up sana pia kwa Director Diavana ambao anahakikisha kwamba West naonekana vipi hapa, ninapokuwa na turn, ninapokuwa na swaga fulani zile zote, ya anahusika mchizi Diavana hapo. Bana, big shout out kwa Kilimanjaro Institute of Technology kwa kuweza kuwa na mimi. Big shout out kwa wale watu ambao wananisupport. Bana, na check huyu ni West Rock City. So kama hivi una check mambo fulani ya kinyamwe sana. Anakuwa na happy sana kwa sababu unaenda kupiga hela. Yeah, fresh mwanangu kama kawa.